Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148*66#, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Dakika 90 za mchezo zimemalizika kati ya mnyama Simba dhidi ya Dakadaha, timu kutoka Somalia. Ni mchezo wa kwanza wa Simba kwenye mashindano haya ya Kagame Cup. Simba walikuwa wana wachezaji wao wapya ambao walikuwa wanajaribu katika mashindano hayo, ukiachilia mbali yale mashindano ya SportPesa, namna ambavyo washambuliaji wao walishindwa kuonyesha makali yao. Ni mashindano ya muda mfupi yalikuwa ya SportPesa, sasa ni Kagame, mashindano ambayo yanatoa nafasi nyingine tena kwa washambuliaji hao kuonyesha makali yao. Tayari washambuliaji hao wameonyesha ubora wao kwa kuifungia leo hii Simba mabao yaliyowapa ushindi kwenye mchezo huu dhidi ya Wasomalia hao. Mabao 4-0 Simba imeibuka ikiwa na ushindi huo. Adam Salamba amerudi mara mbili, Marcel Kaheza kafunga bao moja, huku Juma naye akifunga bao la kutamatisha ushindi wa mabao 4-0. Wengi walikuwa wanaangalia ni namna gani ambavyo wachezaji wapya wa Simba watakavyoonyesha ubora wao. Simba tumeishuhudia leo hii ya bila Mganda Emmanuel Okwi, ya bila nahodha wa kikosi hiki John Bocco. Salamba ameonekana kucheza vizuri mno kwenye eneo la mwisho la ushambuliaji, huku Kaheza akitokea upande wa kushoto. Salamba alionekana mara kadhaa akiwa anashuka chini kuja kuisaidia timu kunyang'anya mipira pale ambapo walikuwa wanapoteza. Lakini pia upande ambao alikuwa anacheza Salamba alikuwa akirudi nyuma, alikuwa akimwachia nafasi kwa Moses Kitandu kwenda katika eneo lile la mwisho la ushambuliaji. Kwa upande wa Kaheza, yeye alikuwa anacheza eneo la winga ya kushoto. Kaheza alikuwa anaonekana mara kadhaa kuja katika eneo la kiungo kuwapa nguvu wakina Mzamiru Yasini pamoja na mkongwe Mwinyi Kazimoto ambaye ameonekana kuwa na uhai mno, kuipa uhai Simba katika eneo la kiungo. Pascal Wawa na yeye ameonekana kucheza vizuri mno kwenye eneo la central defense. Ukiangalia Wawa alicheza na Bukamba. Wawa ameonekana kuwa na maelewano mazuri na beki huyo ambaye alicheza naye katika eneo lile la ulinzi. Pasco ni kama kiongozi ambaye alikuwa anaonekana anawapanga wenzake katika ile line ya mwisho ya kuilinda. Yote kwa yote, tuendelee kuwapa nafasi, kuwapa muda wachezaji hawa ambao wamesajiliwa na Simba kwenye dirisha hili la usajili. Je, wataendelea kuonyesha kiwango ambacho wamekionyesha kwenye mchezo wa leo? Tuendelee kuangalia michuano hii ya Kagame Cup ambayo tutakuwa tunakuletea coverage kutoka kwenye uwanja huu wa Uhuru jijini Dar es Salaam pamoja na viwanja vingine ambavyo vinatumika katika mashindano haya. Naitwa Elias Solomon, nikusihi tu uendelee kuwa karibu na MCL Digital kwa taarifa kemkem na uchanganuzi kuhusiana na mashindano haya pamoja na mengineyo ambayo yanahusu michezo. Asante kwa leo,